Nimekuahidi ya kwamba nitakuletea habari moja mzee iwapitia magumu. Mniambie kama ni wewe ungemwambia aje? Manake kuna yale nilimwambia nikasema nitaleta hii habari kwenu ili muweze kuniongezea ma advance tujue tuzidi kusaidiana kwa njia moja ama ingine. Huyu mzee ni kipindi hiki kilikuwaga cha corona, mnafahamu vizuri sana vile hakikukuanga kizuri sana kwa watu wengi. Huyu mzee akiniambia ama akinifungulia moyo, hivi hii nitasemea hii sasa, nitaanzia gani? Kesho nitasema nyingine, wacha nianzie na hii. Huyu mzee wakati alisimamishwa kazi hivi tu, eh? Hapo na hapo ndipo mambo iliweza kumgeukia. Kwani kulienda nini, kukatendeka nini? Zidi kuungana na mimi, zidi kutulia na kunipa masikio macho, ili tuzidi kujua. Huyu mzee akinifungulia moyo wake aliniambia ya kwamba akasimamishwa kazi, kitu ambacho hakuwa aware about it. Kusimamishwa kwake hapo na hapo ndipo kwake kuliweza kubadilika, vita ikawa, kelele ikawa. Na hapo awali walikuwa wanaishi na furaha, wacha tu. Aha, ikaendelea. Aliniambia hivi, hata kuonana na mke wake kama vile ilivyo desturi ya familia hapo na hapo, akiniambia ilikuwa imegonga miezi 7 na aliniambia hawajawahi. Tunaendelea, tuko pamoja. Nataka tupelekane pamoja ili ukikuja kunijibia ama kunisaidia kimawazo tujue tusaidianaje. Mniambie kama ile wazo huu mzee alikuwa anataka kuchukua kama lingekuwa linafaa. Haya, kitu ya pili, madharau, kelele akiingia kwa nyumba inakuwa ndio mingi, mpaka kwa nyumba kunakuwa hakuna amani. Mnakumbuka kuna kitu nilikuwa nimesimulia na hapo awali, siku najua zitakuja kutendeka ikiwa lile hivi sana nazungumzia. Sasa huyu mzee ikawa sasa anaondokea familia yake pole pole. Huyu mzee akiniambia hakuna mahali anaona mke wake anamfikiria hata kidogo, upendo wote, concentration yote inapewa kina nani? Semeni watoto, si mnajifahamu tu. Mimi nilisema nitakuwa nasema. Sasa akiwa pilika pilika za kununua, za kutafuta, mara zingine anaenda anapata kamia, tumia hivyo. Akizipata si anatuma huko. Haya. Sasa kile kilimtoanisha zaidi, akaenda na pesa, akapeana kawaida ile ametumia tu, alikuwa amezoea tu, akipata sababu hakuwa nazo, ni vile hangekaa kwa nyumba. Sasa akaambia mke wake, akajaribu kung'ang'ania ile jambo nimetamka ikiwa ya kwanza. Kitu ya kushangaza ni kuwa mke wake akazidi kuinsist, hataki. Aya, anamwambia hapati masaa, pesa ni dawa zinatoka pesa. Siku moja mzee akajitolea ile mia anapata akampa ile, yani zile alikuwa amezoea kumpa, sasa akampa zingine extra na akamwambia hizi ni za kitu fulani. Hohoi, amini sababu ndivyo ilitendeka kama ndivyo niliambiwa, zilitumika kwa kununua vitu zingine, chakula hivi ama nini. Wakati alichibia hilo jambo na kuinsist zaidi, aliambiwa tushughulikie yale ya maana. Akiniambia alisikia kama amekatanishwa moyo wake shwa, akaishiwa na nguvu, maswali mingi kajaa kwa akili zake, akijiuliza ya kwamba wakati niko na shida, si ndivyo nahitaji anikaribie zaidi, lakini yeye amenisukuma zaidi. Nifanye nini? Nitende nini? Mtoto wa wenyewe. Usiku huo akiniambia hakupata usingizi. Isitoshe, akaletewa notice, hakuwa ameweza kulipa rent miezi kadhaa. Sikilizeni kwa makini. Ahame.
Wakati hiki kipindi kilimkalia sana, guess what? Huyo mke wake alikuwa anamuonyesha vile anampenda hapo awali. Yale maneno ili alikuta siku moja akiwa amegojewa usiku, akiingia akaambiwa ya kwamba sioni kama unatufikiria, sioni kama unawaza hili jambo. Sasa mimi mke wake sasa aliongea na ndiye bado natamatisha. Mimi nimeonelea vizuri nitoke na watoto wangu niende nikatafuta makao. Hii miezi umepewa kadhaa ushughulikia kulipa rent, tena utafute kanyumba kadogo uweze kujipanga. Olulululululululu. Huyu mzee alikuwa anasikia machozi naweza mdodoka, lakini akajipa nguvu, akatega masikio. Sasa ukishajipanga na uweze tena, tutarejelea makosa. Wala la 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 wia hii kiatu. Mambo haikuishia hapo. Pia alikuwa ametafutiwa mtu mbeleni, alikuwa analipia watoto wake school fees, lakini alienda akatafutiwa mtu ati akuja amwambie vile atakuwa analipa, yani amwambie vile atakuwa analipa school fees, yani anaenda na mke anaenda kumfikishia ripoti kwa mzee mwingine ili alete ujumbe ati alipi school fees. Jameni, kwani upendo ulienda wapi? Wale watu walikuwa nakufa na mtu alienda wapi? Wakati mtu ako na shida, sijui unafaa kuwa na mtu wako hapa kwa hapa, akikupa nguvu, akikuambia ya kwamba itawezekana. Swali langu ni je, sasa huyu mzee tumsaidieje? Manake alikuwa anasema okay, kabla niseme hapo, na ndivyo mnaonaga sana sana wazee wengi wanawaga wake wa pili si kwa kutaka. Ebu niambieni ama niambieni nitamsaidia kivipi? Maanake huyo mzee alikuwa ama siku ile atakuja awe ako sawa ama abarikiwe, sababu hataishi hivi milele, atakuja apate kazi. Sasa what will happen? Surely, yani wakati mtu anahitaji umkaribie zaidi, hiyo ndio siku unamrusha zaidi. Sasa akiwa na hayo yote mawazo, hata kazi itafanyika jameni. Huyo mzee ni nini kitazuilia hata aende akakunywe? Akiona ule mtu alikuwa anategemea ama ule mtu alikuwa anasaidia 100% amemgeuka. Jameni, hebu niambieni, nisaidieni, nikomentieni, niambieni tutamsaidia kwa njia gani? Kuna yale niliyompa, lakini nitamwambia, nikamuomba ruhusa, aniruhusu niweze kuweka hii historia yake kwa mtandao, nisikie, tusikie vile watu watatuambia. Mkiniambia kana kwamba nikizidi kuzungumzia haya, kumbe ni kitu inazidi kutendeka kwa binadamu. Pia msije mkisahau, baada ya hii niko na ingine kali tena zaidi. Na ukiwa pale, ukiwa na mzee, ukiwa na anapitia magumu, ukiwa atakuwa na uwezo, kuja tushare pamoja. Lakini kama unaonelea hauwezi, ni sisimulie, na mimi nakuja na ishiriki kwa njia hii, tunasaidiana kwa njia moja ama mbili. Mimi ombi langu, sitaki tufe haraka, ili tupunguziwe na mzigo, tusaidiane kwa njia moja ama ingine. Hololo yaye, wazee wazee, kwanza sana sana ukiwa hauna kakitu, oshorolo yaye, huruma ninaye na wahurumia sana. Jitumeni, msikae kwa nyumba, jitafutieni. Huyu nitakuja kuwasisimulia zake, naye alikuwa analishwa kukulishwa na mke wake. Kuna yale mwisho mshiri kuja kumpata. Eh? We! Nisaidieni, niambieni mawili matatu na nitafurahia. Kama vile ilivyo kawaida na desturi zangu, nikitamatisha nasemaga chochote kilizo na mwanzo, hata kama ni kitamu na mnang'ani, lazima kiwe na mwisho mwisho. Basi niruhusuni niondoke salama na nyinyi mbaki salama, hazitazuilia tuweze kuwa na hadithi nyingine. Shukran kwa vile mnazidi kuwa pamoja nami kwa chochote nazidi kuwaletea. Wow, mnafanya nijikakamue na nizidi kujituma zaidi, ili tuzidi kujua watu Na Mungu anazidi kutuongoza. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.